Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, komenti za waja zimekuwa ni nyingi sana baada ya kusemekana kuwa rafiki wa Anjella ambaye anajulikana kwa jina la Aunty Lulu tayari kashakamatwa na polisi, yupo kwenye kituo cha polisi Oysterbay, na kosa ni kwamba zile interview zake ambazo alikuwa anazifanya anasema Anjella alitoa mimba ya miezi 6, yeye ndo alipeleka habari kwa Mange Kimambi nini na nini, unajua. Akasema kwamba Anjella ni malaya, anatembea mpaka na vinyozi, kina Dulla Makabila walishapita pale, sijui kina nani, yani ni mtu ambaye hajitambui, mdangaji, unajua. Kwa ni kama vile alikuwa anamchafua, na sababu kuu ni kwamba yeye Aunty Lulu anasema niliwakopesha Anjella pamoja na boyfriend wake pesa ya kutolea ule ujauzito, lakini mwisho wa siku walikuja kunidhulumu. Kwa maana yake baada ya kudhulumiwa pesa yake ndo akaamua kufanya hayo ma interview mbalimbali, kupeleka mataarifa huko kwa Mange Kimambi, kwa sababu anasema kwenye interview zake kwamba mimi ndo nilipeleka taarifa kwa Mange Kimambi, mimi sijui nini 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 nini. Huyo Anjella kwani ana nini? Nilimsaidia mimi, akaishi kwangu, akala kwangu, alafu eti leo anataka vita na mimi, anajishaua mtu ambaye hana lolote, hana chochote. Sijui ni nini, anashinda njaa, anatembea mpaka na vinyozi. Vinyojo, sijui Dulla Makabila alimzagamua, sijui ni nini. Yani aliongea mambo mengi sana kwenye interview yake mbalimbali. Nadhani kipindi cha nyuma nishawahi kukuletea hizo interview na sikiliza kwa makini. So sasa hivi amekamatwa na polisi, na kosa ndo hilo, kosa kuu ni hilo la kushiriki katika utoaji wa mimba, kwa sababu ni kosa kisheria. Sasa manake polisi hapo wanataka vithibitisho kwa sababu Anjella anaweza akakataa kama mimi sikutoa. Kwa sasa manake yule baada ya kukamatwa hivyo, manake ataombwa vithibitisho kwamba hebu bwana tuthibitishie kama kweli Anjella alitoa ujauzito, kwa sababu Anjella anaweza akasema mimi jamani sikutoa mimba. Kwa maana yake huyu ambaye mmemkamata awathibitishie kwamba kweli mimi nilitoa ujauzito. Komenti za watu ni nyingi. Akaja akasema huyu demu anaonekana chenga, hana akili, ni mropokaji mjinga namba 1. Muona alivyo, Uswahili umemjaa, wacha kome, afungwe hata miaka 200. Hatari kweli kweli. Watu wana hasira bwana. Mwingine pia akaja akasema kwamba sijui huyu Anjella naye alimtoa wapi huyu. Kwamba sijui Anjella huyu naye alimtoa wapi. Watu mara kwanza walikuwa wanasema kwamba wazungu wanasema kwamba tunaweza tukakuelewa kupitia rafiki zako. Yaani mtu yoyote unaweza ukaeleweka kwenye jamii, unaweza ukaeleweka kwa watu kupitia rafiki ambao nao. Kwa kama una marafiki wastaarabu, pia utakuwa ni mstaarabu. Ukiwa na marafiki vichaa, wewe pia utakuwa ni kichaa. Ukiwa na marafiki madangaji, na wewe pia utakuwa mdangaji. Ukiwa na marafiki wavuta bangi, na wewe pia utakuwa ni mvuta bangi. Kwa maana yake watu wanasema kwamba unaweza ukafahamika, ukaeleweka kwa watu kupitia marafiki, aina marafiki ulionao. Ndio maana wanasema kwamba ukitembea na muuza manukato lazima utanukia. Ukitembea na matajiri lazima utakuwa tajiri. Japo sometimes pia si kweli. So ndo hivyo, watu mara ya kwanza walianza kusema kwamba Anjella tunaweza kupata picha yake kupitia aina marafiki alionao. Mwanadada kama huyu aliyejaa uswahili kama huu, manake Anjella pia inawezekana pia naye ni Mswahili. You never know. Kwa sababu hata Harmonize pia anasema Anjella tatizo lake ni kwamba alisikiliza sana marafiki zake wakamshika masikio, mwisho wa siku akaamua kuondoka Konde Gang. Unaona bwana, sababu anasema kabisa Harmonize kwamba hakumfukuza bali alishikwa masikio na marafiki zake. Huyu akaja akasema kwamba limbukeni huyu hapa, limbukeni huyu hapa. Akaja akasema kwamba yani she is not even worth to be someone's friend. Kafyonza nasema lina mpaka hasara. Akaja akasema kwamba hizi ndo tabia za Watanzania. Anasema ukiwa na rafiki mnafiki ndio wage na kuwa hivyo. Mwingine pia akaja akasema liache tulikamatwe, hayo ndo malipo ya ubaya anaoeneza huko nje.
Ona bwana, so watu hamna anayemtetea. Watu wanasema ngoja akamatwe tu, kwa sababu alimfanyia mwenzake mabaya sana. Kweli alikuwa anaujiwa anamchafua mwenzake na nini, kitu ambacho sio kizuri bwana. Kitu ambacho sio kizuri bwana. Mwingine pia akaja akasema kwamba in short huyu dada ni mjinga sana, alafu bado anafanya eti interview nyingine kwenye media tofauti tofauti, anamuongelea mwanamke mwenzie. So sad. Wanawake hatupendani. So angefanya interview moja tu ambayo angeelezea kila kitu chake, then akaachana na hizi media kutwa kumwongelea mtu mmoja na asingejulikana nani, kwamba na asingejulikana. Anasema yeye ndo anajitangaza ameshiriki kutoa mimba. So sad. Wacha kome na upumbavu wake. Maoni ya watu wenye hasira kali hayo ndugu yangu. Tali kinoma. Mwingine pia akaja akasema kwamba, anasemaje huyo? Anasema kwamba tatizo ukikosa elimu unakosa vitu vingi sana. So watu wanadhani kwamba huyo mdada hata elimu hana. Akaja pia akasema kwamba deka ila hii dunia bwana. Huyu mwingine akaja akasema kwamba anasemaje? Anasema wabongo ndivyo alivyo. Ukiwa na rafiki mnafiki. Akaja akasema kwamba anasemaje? Anasema kwamba so aliyetoa mimba, aliyetoa hiyo mimba, je, yeye hukumu yake ni nini? Ndio maana akasema Anjella yeye anaweza akakataa. Anaweza akasema mimi sikutoa mimba. Manake huyu anayenichafua kwenye mitandao ya kijamii na kusema kwamba mimi nimetoa mimba aoneshe uthibitisho, na inawezekana hata Anjella ndo aliyeshiriki kuhakikisha huyu mdada anawekwa kwenye mikono ya sheria. Weka comment yako hapo chini na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.